Wewe ni Mungu tupae neema na fadhili zako tele. Acha Bwana Yesu nikuhimidi na jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Tazama Bwana, tupo katika ibada ya kushukuru, ya kukuinua leo siku ya Jumapili. Acha neno lako likatembee nasi, utuwezeshe na utuongoze, tupiganie na utujaze Roho wako Mtakatifu. Bwana wangu tawala, Bwana wangu tenda mema, Bwana wangu dhihirika, Bwana wangu fungua malango ya mbinguni, tukuone wewe mwenye nguvu na mwenye uwezo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili yako asubuhi ya leo. Mungu ambaye ametulinda, Mungu ambaye ametupa nguvu. Acha niseme asante kwa upendo wake aliyetupenda. Najua ni pendo la Mungu kuona mimi na wewe tuko hapa, si kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya waimbaji. Pia tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya sifa alizozipokea kwa vigelegele na shangwe. Najua ya kwamba Mungu wetu ana nguvu na Mungu wetu ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya shetani ni kuwazuia watu wasitende mema, bali wadumu katika kutenda dhambi. Lakini kazi ya msalaba ni kuwarejesha watu katika utukufu wake na katika rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozidi kusoma maandiko naona kwamba wana wa Israeli wanatoka Misri kuelekea Kanaani. Mungu alimupa Musa sheria ya kuongoza hawa wana wa Israeli, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa na muda wake ulikuwa hujafika. Kwa hiyo ilitungwa sheria itakayowaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na katika kipindi cha sheria nitasema kwamba watu walipata taabu sana, kwa sababu ilikuwa sheria juu yao iliyoongoza, na ukiongozwa na sheria yapo mambo mengi sana. Ina maana inapotungwa sheria, jua kuna watu ambao wapo kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kabla ya WhatsApp na mitandao ya kijamii kuwepo, bunge halijakaa likatunga sheria kuhusu mitandao ya kijamii. Lakini wakati ambao watu wametumia mitandao ya kijamii vibaya, wakaanza kuleta maneno yasiyofaa, wanachafuana, wanaharibiana CV, wanaweka mambo yasiyofaa. Bunge likakaa likaitunga sheria inayosimamia mitandao ya kijamii ili watu wasiweze kuharibu taifa kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa sheria ikatungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawa wana wa Israeli, Mungu alipowakomboa katika nchi ya Misri, hakuwakomboa kule na kuwatoa kule kwa sheria, bali walipokuwa katika safari yao, wanaianza safari, wanaanza jangwa, wanaanza malalamiko, wamekwisha kuvuka bahari ya Shamu, wameanza kufanya mambo yasiyofaa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, panda juu ya mlima, nitasema na wewe huko Sinai. Na tukiangalia pale Sinai, Musa alikaa siku 40 juu ya mlima wa Sinai ili apokee zile sheria. Na pale kwenye mlima wa Sinai wana wa Israeli walikaa mwaka mmoja, wakati wanasubiri sheria ikamilike, itungwe vizuri, itakayowaongoza. Kwa sheria imetungwa baada ya wana wa Israeli wanashupaza shingo zao. Waliposhupaza shingo zao, Mungu akaitunga sheria, Akamupa sheria Musa na kumwambia kwamba utawaongoza na hii sheria itakuwa pamoja na wewe ukiwaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunaona katika kipindi cha kuongozwa na sheria mambo yalikuwa ni magumu mno. Yalikuwa ni magumu mno. Ndio maana unakuta Wayahudi imeandikwa kwamba usiue. Imeandikwa kwamba usifanye nini? Usiue. Lakini kwa sababu imeandikwa usiue, Myahudi akikuchukia anachukia kiasi kwamba cha kukuua, lakini anakumbuka lile neno usiue. Lakini Yesu yeye alipokuja hakuiangalia sheria inayosema usiue, bali akakamilisha ile sheria. Maana Biblia inasema agano la kale lilikuwa ni kivuli, lakini agano jipya lilikuja kama uhalisia wa kuliweka bayana agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu yeye alipokuja kasema hivi kwamba amchukiaye ndugu yake ni sawasawa na muuaji. Tuko pamoja? Sasa Wayahudi wako chini ya sheria, na sheria inawaambia usiibe ng'ombe wa jirani yako, na usitamani mke wa jirani yako, na wala usizini. Sasa Wayahudi hawazini, lakini wao wameruhusiwa kutamani. Unatamani lakini usizini. Yesu akawaambia hivi kwamba aliyetamani mwanamke wa jirani yake ama binti yoyote, huyo amekwisha kuzini. Sasa umeshazini na wangapi? Walipokuwa wanachukia lakini hawamuui mtu, Yesu akawaambia nyinyi wauaji wakubwa. Sasa wewe mwenye chuki umeshaua wangapi? Maana ukimchukia mtu unatamani afe. Ndio maana yake. Sasa wewe leo hutatubu, umeua wangapi? Sio kuchukia tu, na kwa waganga umeenda hata kama umeshampokea Bwana Yesu. Sasa lazima leo upangue uliowapeleka kwa waganga kuwaua na kuwaloga na kuwafanyia mambo unajua wewe unajaza huko, fomo yako unajua utajazaje huko mbele mwisho, alafu rudi msalabani ukatubu na Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Yesu akasema usiibe, lakini sisi tunaangalia vitu tunavitamani viwe vya kwetu. Kwa hiyo maana yake sisi ni wezi. Kwa wewe ni mwizi mara ngapi? Umeshaiba sana. Tuko pamoja? Usikae kimya, mtukuze Bwana Yesu. Ndio habari njema ya asubuhi ya leo nimeleta hiyo. Haleluya, haleluya. Sasa unaona mambo ni magumu kidogo. Sheria inawaambia Musa na wana wa Israeli kwamba wasiibe, wasiue, wasizini na wala wasitamani mali za jirani zao na wasichukue. Kwa kuwa agano la kale lilikuwa ni kivuli, agano jipya limekuja kuleta ufumbuzi ama kuweka mambo yote kuwa bayana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Torati ya Musa katika chuo hicho Mungu amemwambia usizini, waambie wana wa Israeli wasizini. Na Wayahudi wakatembea na torati hiyo kusema kwamba usizini. Lakini hatuone sheria katika sheria kwamba ameandika usitamani, aliandika usizini. Manake usizini ila wanatamani. Wanafanya nini? Wanatamani. Sasa Yesu akaja akasema, ukimtamani mke wa jirani ama mwanamke yoyote, ukimtamani umekwisha kuzini naye. Leo hutatubu. We dada hutatubu. We kijana hutatubu. We mama hutatubu. Akasema usitamani, maana ukitamani umezini. Piga picha. Ulishawavua nguo wangapi kwa kuwaona tu barabarani?
Ulishawatamani wangapi? Sikia nikwambie kitu. Ukishaongea na mwanamke tukutane gesti fulani ya Sinza pale kijiweni, andaa mambo yote na kuja hapo. Nataka nikufundishe vizuri sana uelewe, muda mchache. Namaliza tu. Alafu unataka kuvuka barabara pale, ukapigwa na pikipiki ukafa hapo hapo. Wewe ni mzinzi mkubwa, maana mbinguni walishaweka tiki kwamba ulikuwa unaenda guest kwa umefia ndani ya dhambi ya uzinzi. Huna msamaha. Hata wachungaji na manabii na mitume na walimu na maaskofu na maarchbishop tungepiga goti tukaomba toba, no msamaha. Maana ni siri yako wewe na mzinzi mwenzio kule, ni siri yenu wawili. Kwa hiyo mwishowe jehanamu naenda mazima. Tunakusindikiza, jina la Bwana libarikiwe. Alitoka mavumbini anarudi mavumbini. Alizaliwa bila kitu anarudi bila kitu. Hakuna msamaha kwa waliofia dhambini. Hakuna rehema, maana Yesu anasema atakayekiri kwa kinywa chake mwenyewe na yeye atasamehewa, na yule mtu ataokoka kweli kweli. Sasa aliyekufa na uwezo wa kukiri kwa kinywa? Je, kuna sehemu imeandikwa kwamba mimi nitawaombea wafu toba? Nakupa mtihani uniletee andiko kabla hatujamaliza ibada hii, na ukileta hilo andiko na mimi tutalisoma, basi nitaanza kuombea watu waliokufa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka andiko. Niliwaambia leo nitawapa mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unasikia wengine nataka kuwa KKT, nataka kuwa Roma, nataka kuwa sijui nani na nini na nini, kwa sababu kule wanazika. Eti wanaombea watu rehema. Nakwambia unapoteza muda na wakati wako. Hata mimi, hata ningekuwa natapika moto dakika hii, sitokuombea rehema, hamna. Ukisha kata kauli imekwisha, msamaha hakuna tena. Hata tungetoa sadaka nyingi na manyumba na magorofu uliyoacha duniani na magari na watoto wako tukawapeleka sadaka, wakawa sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana kama Isaka na Ibrahimu alivyompeleka. Nakwambia hakuna msamaha. Msamaha ni leo wakati tunapumua, nikisema Bwana Yesu asifiwe na itikia amina. Hii ndio saa ya kuokoka na kutubu na kumpokea Bwana Yesu. Waweza kukaa kanisani mwaka mzima lakini hujatubu na wala hujaokoka, lakini leo nakuja na habari njema kwamba uokoke.